Aghalabu kila mmoja anamjua mtu aliyeathirika na saratani, iwe ni wa familia au kumfahamu kwa njia moja au nyingine. Ishara tosha kwamba saratani ni janga linalozua wasiwasi, huku wengine wakijiuliza hii saratani ni nini haswa?
Ni magonjwa ambayo shida ni zile cells za mwili zinabadilika, haziko normal, zina divide mara nyingi kushinda vile zinafaa kudivide, alafu zinaenea sehemu ambazo hazifai kuenea,
Mwili wa binadamu umeundwa kwa seli nyingi ambazo hukua, hugawanyika na kufa kwa mpangilio maalum. Hali hii ikiendeshwa vyema na chembechembe za DNA zilizo ndani ya seli. Saratani ikisemekana kuanza wakati seli katika sehemu mojawapo ya mwili zinapoanza kukua bila kudhibitiwa. Ukuaji wa seli za saratani ukitofautiana na ukuaji wa seli za mwili, na badala ya kufa pale zinapozeeka, huendelea kukua na kuzaa seli nyingine mpya zisizokuwa za kawaida.
alafu zinafanya uvimbe fulani, alafu saa zingine zinaenea kwa sehemu nyingine. Cells zozote za mwili zinaweza athirika na ugonjwa huu.
Watu huweza kurithi DNA isiyokuwa ya kawaida inayoleta saratani, lakini mara nyingi uharibifu wa DNA husababishwa na makosa yanayotokea wakati seli ya kawaida inapotengenezwa au kutokana na sababu za kimazingira.
Wale wanavuta sigara, kuna zile toxins ziko kwa sigara ambayo ni mbaya sana, zinaathiri cells. Kama kuna uko na infection fulani ambayo inaweza leta cancer, ama vile tunakula siku hizi, hatufanyi mazoezi, hizo zote zinachangia kuwa na kansa. Lakini saa zingine tunapata mtu ambao hana shida yoyote lakini bado anapata kansa. So kuna utafiti mwingi ambao unafanywa kuangalia kwa nini wengine wanapata na wengine hawapati.
Na japo kuna aina nyingi ya saratani, zifuatazo zimeorodheshwa kushuhudiwa kwa wingi.
Sana sana kwa wanawake ni ya matiti na njia ya kupita, ya njia ya mtoto. Kwa wanaume ni prostate sana sana, na hizi za mdomo ama kwa njia ya chakula kupita.
Dalili zifuatazo zikitakiwa kumtia mtu wasiwasi atafute ushauri wa kina wa matibabu.
Ukiwa na ugonjwa yoyote ama ukiwa na symptom yoyote ambayo ime last more than 2 weeks, wiki mbili, unafaa kuangaliwa. Yeah? That's one. Ama ukipata uvimbe kwa mwili ambao ulikuwa hauko zamani, ambao unaendelea kukua na unakuwa kwa kasi, lazima uangaliwe. Ukiwa una uchovu, umepoteza kilo bila kutaka we mwenyewe, kama unatapika damu ama unaona damu kwa choo, damu sehemu yoyote, hiyo si kawaida, inafaa kuchunguzwa. Kama ni kansa ya matiti, sana sana wanakuja na uvimbe ama mabadiliko ya matiti. Kama ni ya nyumba ya mtoto, wanapata kuna damu inatoka wakati ambao hufai kutoka.
Na japo haijabainika haswa kitaalam ni kwa nini saratani sasa imeongezeka kuliko nyakati za nyuma na kuathiri hata watu wenye umri mdogo, mfumo wa sasa wa maisha umetiliwa shaka.
Watu wengi wanavuta sigara kushinda vile walikuwa wanavuta zamani. Kuna magonjwa mengi kushinda vile walikuwa zamani, na vitu hivyo vinaongezea risk ya kansa.
Na ndiyo maana madaktari wanashauri kinga ambayo ni bora kuliko tiba.
Ni kuishi maisha bora, namaanisha lishe bora, mazoezi, kukosa kuvuta sigara, kukosa kunywa pombe kwa wingi, na pia kwenda kuangaliwa, kupimwa, kwa sababu ukipimwa mapema, hata kama kuna shida inapatikana, inakuwa ni rahisi kwa daktari kutibu, lakini ikipatikana kama ishaenea sana, inakuwa ni vigumu kutibu.
Japo saratani inaonekana kuwa jinamizi linalowahangaisha wengi, wataalamu wa afya wanaimani kwamba vita dhidi ya ugonjwa huu vitafaulu iwapo mengi yatazingatiwa, ikiwa ni pamoja na kauli mbiu ya mwaka huu inayosema kwamba tunaweza, ninaweza kuzuia na kupambana na saratani. Nikiripotia Siha na Maumbile, mimi ni Mwanahamisi Hamadi.